Inakuwaje wafuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix ya Producer Daizo bana, tumekutana kabisa. Okay, tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia katika muda huu hapa ama siku ya leo. Okay bana, tuliona project ambavyo tuliandaa episode ya kwanza, tukaelekezana namna mbalimbali, lakini pia tukaongea mengi sana kuhusu kuandaa music production. Okay, lakini pia tukadi magrupu tukaziadi nani zetu tukazipane left and right backing zetu zika sound vizuri. Okay, na hapa ni muda tena mwingine mzuri kabisa na kualika uweze kuniazima macho yako na masikio uweze kuangalia hapa nini ambacho kinafuatia katika sehemu ya pili, kwa sababu sehemu ya pili ndiyo kitu ambacho kinabeba mada nzima kabisa. Okay, cha kufanya kama ni mgeni wa hii channel umenifikia kwa mara ya kwanza, wewe cha kufanya pale ni kusubscribe tu na kugusa alama ya kengele. Vyote ni vya muhimu upande wako, lakini pia upande wangu pia utanipa support. Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia, lakini pia ukigusa alama kengele utajiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa zangu kila nitakapokuwa naweka video mpya kwenye hii channel yangu ya Jifunze Mix. Okay, bila kupoteza muda napenda tuanze leo na main vocal ku mix am tuisikilize kwanza. Lazima ukiwa una record lazima uwe umebalance vitu vyako vina sound kwenye katika uhali mzuri. Kwa mfano,
Mbona mapema Baba Padri umeondoka, Jani Pedrioti unatuacha na machozi, Eklesia yote inabaki ikilia, mapadri wote nao wanakulia.
Okay, sawa, tusipoteze muda. Mimi nitaanzia vocal leo, nitaanzia main vocal kutengeneza hapa. Okay, naomba nianze na autotune kabisa, ili hata kama tuna nianze na autotune ili hata kama tunaendelea kumix tuwe tunapata ladha ya huo mziki, tunaipata ladha vizuri kabisa, ili tupate nguvu tena kuendelea kumix kwenda mbele zaidi na zaidi. Okay, twende kazi.
Mbona mapema Baba Padri umeondoka,
Okay, sawa.
mbona mapema Baba Mama Chadesi,
Okay, sawa. Hatua za mwanzoni nitachukua autotune. Okay, autotune yoyote ile tu unaweza kuishi nayo, ila mimi natumia Pro Autotune Pro kwa sababu natumia Cubase kubwa kama unavyozidi kuiona ni Cubase 13 Pro. Okay, kama ukihitaji Cubase hii basi wewe ni kunicheki kwa namba yangu ambao nimekuachia hapo katika screen au video yako hapo.
mbona mapema Baba Padri umeondoka,
Niseme na watu ambao hawajui labda kuweka autotune, ukitaka kuweka autotune lazima kuna vitu kama vitatu vya muhimu sana kama bado uko big na inatakiwa uvifahamu. Kuna scale, kuna key, lakini pia kuna retune speed. Utaanzia wapi sasa wakati unataka, kama unataka kuset autotune, lazima uanzie katika retune speed, uipige retune speed uijaze full kabisa. Ikiwa sifuri inamaanisha iko full kabisa. Okay, lakini baada ya kutoka pale tunakuja hapa kuangalia scale. Tunaanza na scale ya meja kwanza. Tukikoswa tunaanza scale za meja, tunakuja kuangalia key hapa, key ya beat. Ila kama unajua kwamba beat hii ilipigiwa key namba ngapi, key D B au D au A B au F au F L au G A B, basi kama unajua basi moja kwa moja utaenda kuchukua key yako na vitu vitakaa sawa. Kama hatujui sasa, labda beat tumepewa tu, lazima tuanze na scale ya meja. Tunakuja key, tunaanza kuangalia key ya C, tuna play,
Jani Pedrioti unatuacha na
tunaona inakataa, tunakuja DB,
machozi, Eklesia yote inabaki ikilia, mapadri wote,
Kama inakuja hivi, ukiona vipi unaihamisha huku,
Eliza wanalia. Ai, mama Chadesi,
tunaweka na huku, tunachunguza kila kona.
mbona mapema Baba Padri umeondoka? Jani Pedrioti
Okay, tunahifadhi hapa ni DB, tunakuja hii hapa,
unatuacha na machozi,
tunaona inakataa, tunakuja hii hapa
Eklesia yote inabaki ikilia.
inakataa. Basi sisi tunarudi hapa,
Mapadri wote
tuna refresh autotune isiwe inakabwa sana kwenye core.
nao wanakulilia.
Tunakuja huku tuna harmonize.
Hivi kifo we ni nani?
Sasa tuwezi tukaweka autotune full yote hapo, utakuwa ni ushamba mmoja uliobobea.
Tukulipe nini ili Padri Pedrioti
Kiwango kizuri hicho, weka autotune isije ikaonekana kama kweli mwimbaji asibebe tu na autotune. Lazima sauti yake original iweze kusikika. Baada ya kuwa tumeweka autotune katika track namba 1, kwa vile zote hizi hapa sisi tumeicopy, tulikuwa tuna paste tu kila track. Tuna paste na hapa tunasikiliza huku.
Umetutoka kwa sababu bado tunakumbuka yale yote mema uliyotutendea. Mwanga wetu umezima,
Kuna hii hapa inatakiwa tuiadd katika backing, tuliisahau.
Perejani umetuacha kwenye giko uliyotutendea,
Tano na Frere Lucho, Masera Bernadette,
uliyotenda. Pumzika, pumzika
Okay, na hapa tuna paste. Tuna track za mini vocal kama track tatu hivi, zote tunaziwekea autotune, tunakuja kusikiliza kuanzia hapo.
salama, nenda.
Baba Padri umeondoka, Jani Pedrioti unatuacha na machozi, Eklesia yote inabaki ikilia. Mapadri wote
Okay, sawa, haina shida. Mimi napendaga nikiwa naelekeza hivi na mute sana beat, napenda kumute beat baki vocal tu, japokuwa si vizuri wakati una mix umute beat ubakize vocal. Yani kikawaida sio vizuri, lakini mimi kwa vile nafundisha na nina sababu kubwa sana ya kumute beat na kubakiza vocal, tunataka mabadiliko ambayo tunayapata hapa wote tuyasikie kabisa. Okay, kitu cha kwanza nitakuja kuchukua EQ. Nitachukua EQ ambayo inapatikana katika FabFilter Pro. Napenda sana kutumia EQ ya kwenye FabFilter Pro kwa sababu inanipa wepesi sana wa kuelewa na kutambua kwamba yani inaokoa muda sana na ni nyepesi sana, hata yeye pale unaweza kuisoma ukaielewa vizuri. Okay. Katika frequency za 100 ndio frequency ambazo hazitakiwi kukaa kwenye vocal. Kwa hiyo cha kufanya hapa tutakata kuanzia frequency za ya 100. Mimi nitaivuta hivi kuitafuta frequency ya 100, nitaweka katika frequency ya 110. Tunasikiliza.
nao wanakulilia. Hivi kifo we ni nani? Tukulipe nini ili Padri Pedrioti arudi tena duniani? Oh, Pere Pedro analia, Pere Stefano na Silvano,
Unaweza ukaweka hata kwenye frequency ya 130 na kitu hapo, sio mbaya sana.
Bernardo na Sere
Inategemeana sasa na umetumia vyombo gani kurekodi, vocal room ikoje, vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo katika vitu ambavyo waga si vizuri kuvikopi na haviruhusiwi kabisa kwamba ukopi ni EQ. Kwa mfano mimi ninavyotengeneza EQ hapo, ukikopi ukipaste kwako upati matokeo mazuri.
Elisa
Kwa Kwa sababu mimi zile frequency ambazo zinaleta shida kwangu kulingana na vyombo ambavyo nilitumia kurekodi na maeneo, vocal room, mwimbaji, lakini pia sound card na mic, vinakuwa tofauti na vya kwako. Ina maana uwezo ukakopi hii hapa, ukopi vitu vingine kama nini ambavyo vinakubalika kukopi, lakini sio EQ. Okay, nitanyanyua hivyo, nitamute kilama cha default, nita play kuangalia frequency ambazo zinaleta shida kwenye vocal yangu.
Nao pia wanakulilia.
Ahem.
Mbona mapema Baba Padri umeondoka?
Ukisikiliza hapo unaona kabisa kwamba vocal inakuwa kama vile ipo kwenye chupa fulani hivi imejibana sana, kwa sababu ndo kuna ile frequency. Kwa hiyo tutaishusha namna hii hapo. Usishushe sana kiasi kwamba utaanza kuiharibu vocal yake kwenye uhalisia, utaanza kuitoa vocal kwenye huo uhalisia. Lakini pia napenda sana kuimake dynamic, iwe inaji automatic kwenye zile frequency ambazo hazitakiwi, lakini pia zile frequency zinatakiwa inaziacha, yani inakuwa kama vile anaiwekea spring na nesa.
Jani Pedrioti
Unaona vile ambavyo inacheza.
unatuacha na machozi, eklesia yote inabaki ikilia.
Okay, sawa. Kwa hiyo mimi nimekuelekeza mwanzo, kwa hiyo unaweza ukaendelea tena kufix matatizo taratibu. Kadri unavyozidi kupoteza muda mwingi kuchunguza EQ yako, ndivyo ambavyo vocal inakaa sawa. Okay, na hapa nitashusha, kuna hiyo sauti ambayo inachoma sana, nitapunguza namna hii, alafu baadaye nitashusha kama kiwango hiki hapa. Ukitaka kuongeza frequency au kupunguza frequency, sio sana, ni kidogo tu, wastani, ili ubakize uhalisia wa vocal yako. Ukishusha sana utajikuta vocal inaanza, utajikuta vocal imeanza kuiharibu.
Padri Pedrioti arudi tena duniani. Oh, Pere Pedro analia, Pere Stefano na Silvano Roni wanalia, Pere Ricardo analia, na Sere Elisa wanalia, ai Mama Chadesi nao pia wanakulilia.
Okay, sawa, nimekupa mwongozo wa kutumia FabFilter Pro, EQ ya FabFilter Pro, lakini kama huna plug ya FabFilter Pro ni cheki kwa namba yangu ambayo nimekuwekea pale, utachangia kiasi tu kidogo, afu nakupa hii hapa FabFilter, unaishi kabisa vizuri. Okay, baada ya kuwa tumeweka hiyo, kuna kitu ambacho nataka tukiweke hapa. Napenda sana kuitumia hii hapa kwa sababu nimeichunguza sana kwa kina zaidi na zaidi, nikaona ni kitu ambacho nikitumia kwa wingi sana ili watu wengi waweze kukielewa. Hiki hapa kinakusaidia kutoa mawingu fulani hivi, hii hapo ukilitune kuileta hivi.
Huzuni sote imetush.
Sikiliza,
Mbona mapema Baba Padri umeondoka?
usizidishe sana, iweke wastani tu katika range ya 200 hapa na point kadhaa,
Jani Pedrioti
230 hivyo, 220 itakuwa imekaa sawa.
unatuacha
Kuna hapa napenda kuwapiga hivyo kwenye blaze, naweka hivyo bell.
na machozi, eklesia yote inabaki ikilia. Mapadri wote
Napenda kuwasha bypass na dynamics.
nao wanakulilia. Hivi kifo we ni nani? Tukulipe nini
Napenda kuchukua tu maeneo haya hapo kwa sababu ndo yananipa matokeo mazuri katika vocal yangu, okay?
ili Padri Pedrioti arudi tena duniani? Oh, Pere Pedro analia.
Hapa kitu ambacho kitafuatia ni kuweka nani de-esser, kutoa zile S katika vocal yetu. De-esser zipo nyingi tu utakaoweza kuitumia fresh. Mimi napenda kuitumia hii hapa na inanipa wepesi zaidi. Okay, tumia kitu ambacho unakiweza kukielewa vizuri kabisa. Usitumie kitu tu kwa kumuona fulani nakitumia Tumia plug ambayo unaiweza kuitumia, ambayo unaweza kuitumia na kuisoma vizuri, itakupa matokeo mazuri zaidi.
Pere Stefano na Silvano Roni wanalia, Pere Ricardo analia, na Sere Elisa wanalia,
Okay, sawa, tunasonga mbele. Baada ya kuwa tumeweka hiyo, kitu ambacho kitafuatia hapa ni kuweka compressor. Bana, naomba nitumie compressor nyepesi sana. Nataka nisaidie ma producer big, okay, waweze kuelewa zaidi na wao, kwa sababu tukiwa tunatumia vitu vikubwa vikubwa tu inakuwa so fresh. Okay. Hii compressor sio mara ya kwanza mimi kuitumia, lakini pia kuifundisha, kuelekeza watu namna ya kuiseti. Nimefundisha sana mara nyingi tena zaidi na zaidi. Hii compressor ni compressor moja nzuri sana. Kama wewe ni big na basi tumia kitu hiki hapa, kitakupa wepesi mzuri sana wa kukielewa. Kwa sababu threshold ni kile kitu ambacho kina limit. Threshold ni kile kitu ambacho kinavuta vocal ambayo ipo juu, lakini pia kinapandisha vocal ambayo ipo chini na kuiweka katika range nzuri ambayo inatakiwa. Cha kufanya nini? Tutaplay kuangalia pale ambapo inaishia vocal yetu. Yaani pale ambapo inapanda, tutaangalia frequency za juu na frequency za chini zinapoishia.
Mama Chadesi nao pia wanakulilia.
Huzuni sote imetushika.
Mbona mapema Baba Padri umeondo, Jani Patrioti unatuacha na machozi.
Okay, sawa. Frequency ya juu sana zinaishia katika
Eklesia
kiwango cha 23 point kadhaa kama 6 7 hivyo. Sasa ya chini lazima ikiwa inaishia hapa kwenye 23 point kadhaa, lazima hii hapa threshold tuiweke katika kiwango cha 30 ili kusudi iweze kutambua kwamba kuna kitu kimepita juu, lakini pia kuna kitu bado kipo chini.
yote
Ukiweka hapa vocal ambayo imeishia hapa, itakayoishia hapa basi itavutwa kuletwa hapa, ambayo itakaovuka maeneo haya hapa ikafika huku katika frequency nani huku katika range za huku juu, basi inashushwa inawekwa hapa. Tunapata kitu ambacho kina msawazisho mzuri. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye threshold hapo, kutoka kwenye threshold lazima tunakuja kwenye ratio. Ratio ni mlango ambao labda kwa mfano naweza kupigia mfano ni mlango. Threshold ni mlango, tuseme tu ni mlango. Vocal yetu ile ambayo sisi huku tulilimit, tulivuta vocal ambazo zipo juu tukazishusha, lakini pia tukachukua vocal ambazo zipo chini tukapandisha. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, vocal yetu hii tunaichukua kuja kuipitisha katika ratio hapa. Hapa ratio yenyewe itafanya kazi yake, itatambua kwamba kuna kitu kirefu kinachozidi kitapitishwa mahali hapa, kitakatwa, kitapitishwa hapa, kipite vizuri. Ndio maana nikishusha katika frequency, katika nani, katika range hii hapa, utaona nikiplay utakuwa unaona hapa vocal yetu inakatwa ambayo inakuwa ndefu sana. Lengo na mazumuni tupate nini? Tupate msawazisho mzuri wa vocal. Vocal isiwe na mawimbi sana, mara chini mara juu. Tunapata vocal ambayo imenyoka. Kwa mfano,
inabaki ikilia.
unaona jinsi navyo, ukiona kabisa imejaza rangi ya njano sana kufika paka huku, ujue kabisa hapo imepambana na vocal ambayo ipo juu sana. Kwa hiyo na yenyewe inajitahidi kufanya kazi kadri ya uwezo.
Mapadri wote nao wanakulilia.
Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaja kuchukua huku nani preset ya vocal hivi, wakakusetia automatic attack na threshold, lakini hawezi wakakusetia threshold na gain. Ona, kwa hiyo ratio kiwango kizuri mimi waga nakiona hiki hapa, kwa sababu waliotengeneza hii hapa compressor ni ma engineer.
Kwa hiyo naamini kabisa walikuwa sawa kabisa, maana mimi mwenyewe nikiweka ratio katika kiwango hiki hapa napata matokeo mazuri zaidi, lakini hataki ni wewe sasa hataki iseti kulingana na masikio yako unavyoisikia. Hataki kuna kushika na kuachia vocal, okay?
Hivi kifo we ni nani? Tukulipe nini
Okay, tuiache hataki na ratio hapo. Ukitaka kupata somo zima kabisa la hii compressor, angalia kwenye video zangu ambazo nimewahi kuupload before, utakutana somo la compressor nimelizungumzia kwa undani zaidi na zaidi. Kwa hiyo utaelewa zaidi na zaidi. Ukitaka kabisa kujua compressor, angalia video ambayo nimezungumzia namna ya kucompress vocal, okay?
ili
Hii gain itakusaidia sasa kunyanyua vocal yako ambayo uliipunguza, zile ambazo zinalia sana na zile ambazo zipo chini ukazipandisha, lakini ratio yenyewe imekuja kufanya kazi yake ikakata vocal. Kwa hiyo ina maana kuna kupungua kwa sauti. Ina maana hapa tunataka hapa kwenye gain tunanyanyua sasa hiyo sauti, zile sauti ambazo tulizipoteza wakati tunakatakata kuweka msawazisho mzuri tunaipandisha hapa. Kwa bahati nzuri hapa tunapandisha sauti na kuja yote ambayo imenyoka. Kwa mfano,
Padri Pedriotti arudi tena duniani? Oh, Pere Pedro analia, Pere Stefano na Silvano, Roni wanalia, Pere
okay, kitu kama hicho. Sasa hapa kuna kitu kingine ambacho nataka nikuelekeze, kama utapendezwa navyo basi utaishi nacho. Okay, sawa. Kuna plug kabla ya maelezo. Kuna plug hapa mimi napenda sana kuitumia. Kuna plug hapa napenda kuitumia. Sisi ambao tunatumia Cubase Pro 13, kuna sehemu ambapo tumepewa kusearch. Sasa kushangaa bado nang'ania kubaki katika Cubase 5. Okay, nitachukua kitu hiki hapa. Sikiliza nikikiplay sasa.
Ricardo analia, na Usere Elisa wanalia, ai Mama Chadesi
Unaona sasa hiki hapa mimi naomba nikiweke katika effects. Nikiweke katika effects. Nitatengeneza effects yangu hapa. Alafu then nitaenda kukichukua. Nitakichukua hiki hapa. Nitakiapply namna hii hapa. Sikiliza hapo.
nao pia wanakulilia.
Huzuni sote imetushika,
Mbona
Yenyewe tu unaweza kuiacha hivi, lakini pia unaweza kutembea na preset ambazo wao walitengeneza huku. Kwa mfano,
mapema Baba Padri umeondoka, Gianni Pedriotti unatuacha na machozi, Eklezia yote inabaki ikilia, mapadri wote
okay, sawa. Tunaiseti, tunaibalance huku tukisikiliza na beat.
nao wanakulilia.
Tunakuja hapa tunapunguza huku. Hatuwezi tukaiacha full hivyo. Tunapunguza kabisa hivi.
Hivi kifo we ni nani?
Naona
Tukulipe nini
nikizima hivi inakuwa kavu sana. Sikiliza.
ili Padri Pedriotti
Nikiwasha,
arudi tena duniani? Oh, Pere Pedro analia, Pere Stefano na Silvano, Roni wanalia, Pere Ricardo analia, na Usere Elisa wanalia, ai Mama Chadesi nao pia wanakulilia.
huzuni sote imetushika.
Mbona
okay, namna hiyo.
mapema Baba Padri umeondoka,
Tunarudi tena hapa kwenye nani yetu, kwenye group letu la main vocal. Hapa tunakuja kuweka kitu ambacho kinaitwa fresh air. Tunaiamsha vocal yetu, tunaiamsha. Tukifika hapa tunaidouble hivi. Ukitaka kuitumia hii lazima uidouble, uweke chain hapa. Una link chain, okay? Alafu baadaye tunasukuma gurudumu hapa Kwa mfano
Gianni Pedriotti unatuacha na machozi, Eklezia yote inabaki ikilia.
before ilikuwa na sound hivi,
Mapadri wote
after baada ya kuweka hii.
nao wanakulilia. Hivi kifo we ni nani? Tukulipe nini ili Padri Pedriotti arudi tena duniani? Oh, Pere Pedro analia, analia
Okay, sawa, tukisikiliza vocal yetu tunaona kabisa inatupa matumaini.
duniani. Oh, Pere Pedro analia, Pere Stefano na Silvano
Ukisikiliza kuna zile nani, kuna zile nani, yani tuweza kusema kwenye vocal kuna kitu ambacho kimeongezeka. Yani kuna usoft fulani, ulaini laini fulani hivi, mchicha mchicha fulani hivi, yani kama Twitter fulani hivi, yani sio Twitter, yani kama kitu fulani hivi kime flavor fulani hivi laini sana. Amsikiliza tukiwa tumezima.
Roni wanalia,
Tunaenda kuwasha.
Pere Ricardo analia, na Sere Elisa wanalia.
Unaona vocal yani koo fulani hivi limekuwa laini fulani hivi, yani limekuwa kwa ambao yani lina mchicha na mchicha mwingi sana, yani mchicha ambao hauumizi, hauna noise, ya kitu kilaini sana yani. Okay, baada ya pale sasa kitakachofuatia hapa kuna kitu kinaitwa distortion. Distortion na yenyewe inaongezaga ladha fulani hivi kwenye vocal. Napenda sana kutumia vitu kama hivi hapa. Okay. Distortion waga sichukunui popote pale, naiweka tu automatic kama jinsi ambavyo waliset ambao wao walitengeneza hii hapa distortion ya kwenye FabFilter. Kwa hiyo tukiplay hivi.
Ai, Mama Jadesi nao pia.
Okay, sawa. Hapa katika mpangilio huu hapa wa kumix back nani main vocal, naona kilichobaki hapa ni kujazia reverb effect kama reverb na vitu vingine ambavyo vitaifanya vocal ikamilike kabisa na tuweze kusikiliza mziki moja kwa moja.
Mbona mapema Baba Padri umeondoka, Gianni Pedriotti unatoa
Okay, sawa, ninaweza kuishika hii.
Eklezia yote inabaki ikilia. Mapadri wote nao wanakulilia. Hivi kifo we ni nani? Tukulipe nini ili Padri Pedriotti arudi tena duniani? Oh, Pere Pedro analia, Pere Stefano na Silvano, acha Jesi akulilia.
Huzuni sote imetushika na machozi machoni yatudondoka, Kwa sababu yako Pere Jani, kuona umetutoka, kwa sababu bado tunakumbuka yale yote mema uliyotutendea. Mwanga wetu umezima, Pere Jani umetwacha kwenye giza. Ukweli tulikupenda, ila Mungu kazidisha upendo kwako. Hadi leo umekwenda, Pere Jani umetuacha na huzuni. Twatamani basi ungerudia, tuseme asante kwa mema uliyotenda. Jani, Pere pumzika salama. Pere Regionali anasema pumzika salama Jani. Watu wote kwa ujumla wanasema nenda salama Pedriotti, kwa mema uliyotenda. Pumzika salama Jani, pumzika salama, nenda salama Pedriotti, nenda.
Okay, sawa.
Mpaka pale sina la ziada, tukutane katika sehemu ya pili. Sehemu ya tatu itakuwa na episode nyingi sana, kwa sababu siwezi nikafanya episode moja tu, hautaelewa vizuri. Lazima nifanye mwendelezo zaidi na zaidi iweze kuelewa. Bana, hapa tuishie hapa, lakini kama kuna kitu ambacho nataka labda hujakielewa zaidi na zaidi unataka kuniuliza, basi nicheki kwa namba yangu. Kama kuna kitu hujaelewa ama kuna kitu unahitaji, basi fresh. Kwa wale wanaohitaji mix nani preset za mix na mastering, lakini pia wanaohitaji kufanyiwa mastering na mix katika project zao, ni kunicheki kwa namba inayopita pale, tukaweza kufanya biashara kwa uaminifu mkubwa sana.